Na manifesto ya kitaifa ya vijana imezinduliwa Ijumaa jijini Nairobi, ikiwa ni chini ya miezi 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Manifesto hiyo ambayo ilibuniwa kwa maoni kutoka kwa vijana 1500 ndani na nje ya taasisi za elimu ya juu za Kenya ni sauti ya vijana na msingi wa ushirikiano wao na viongozi wa kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na kama Kennedy Kimani anavyoripoti sasa, mradi huo unatekelezwa na muungano unaoongozwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini NCCK, miongoni mwa washikadau wengine.
Huku ikiwa imesalia chini ya miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti, vijana ambao ndio idadi kubwa ya raia humu nchini wamezindua manifesto ya kitaifa ya vijana jijini Nairobi. Lengo kuu la manifesto hiyo likiwa ni sauti ya vijana na kuwepo kwa msingi wa mazungumzo na viongozi wa kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Manifesto hiyo ina matakwa matano ambayo ni pamoja na elimu, ujasiriamali, ushirikishwaji, ajira na uwezeshaji.
Indeed, youth have declared nothing for us without us. I echo the sentiments and applaud the church for being proactive and not reactive.
Manifesto hiyo ya kitaifa ya vijana imeundwa chini ya lengo la 4 la mpango wa USAID Mulika, ambalo ni kujenga uwezo wa raia wa Kenya, hasa vijana, kuweka ajenda ya kampeni zinazozingatia masuala na kupinga uchochezi mbaya wa kisiasa.
It pains my heart to see the youth disrupting political rallies because they have been given money by opponents. It pains all of us to see the youth unleash violence on behalf of political leaders whose children are safely in their palatial homes. These are indeed stories that we must change in order for the wholesome youth, for a wholesome society to truly be realized.
Mradi huo ambao unafadhiliwa na USAID unatekelezwa na muungano unaoongozwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini NCCK, miongoni mwa wadau wengine walio na maono ya taifa lenye amani na usalama.
As the National Council of Churches of Kenya, we are mobilizing all the youth in this country, and this meeting is testament to that, that they are indeed able to change their circumstances and have their hope. So we are with you as you push the agenda of education, empowerment, employment, engagement, and entrepreneurship in this manifesto.